Mwanangu Mariam, nimekuita hapa.
Ndio mama.
Leo Hansi alikuja.
Mama. Nini?
Yule mchumba wako wa zamani leo amekuja.
Mama, sija kusikia vizuri au?
Hansi amekuja.
Mama, mumwambie Hansi.
Sasa ujaji wake yeye kaja anamuulizia mchumba wake. Ikabidi nimweleze ukweli, umeolewa mwanangu.
Mama, kwani mumwambie Hansi kama nimeolewa?
Sasa mwanangu nisimwambie vipi? Kwani ndoa ni siri? Kapotea miaka nenda rudi. Kijiji chote hiki kinajua wewe ni mke wa mtu. Halafu mimi ni mdanganyi. Akiambiwa na rafiki zake, akiambiwa na majirani, mimi uso wangu nitauweka wapi?
Kwa mama unanishauri nini?
Hapo mwanangu, ushauri wangu, shikilia ndoa yako. Kwa sababu hata kama utarudiana na huyo Hansi, hata kuthamini tena. Utajiharibia maisha yako. Shikilia ndoa yako mwanangu.
Kumbe kufanya wema muda mwingine ni utahila. Hanita kuniona.
Sawa mwanangu? Ni hilo tu nilichokuita mwanangu.
Nambie baby, kitu gani unafurahi ukiwa na mie? Mana mwenzako mie kukuona tu roho yangu kwa watu, yani kama mbuzi ushanimeza chatu, mguu umefiti kiatu. Omaibu, ukinitazama na hilo jicho kungu na nimalizaga sana, hisia zangu zinakwenda mbali mama. Oh, sina mwendo nimekwama, muda mwingine mpo kazini akilipo nyumbani, na kuwaza kipenzi lazizi wa ubani, nyongo mkali aini kiboko ya mimi, na nijua hata kama kiwa gizani eh. Ushanikamata nyaka nyaka nimedata, kifaranga chako unifunike na mbawa, mgonjwa wako maradhi ni tibu dawa.
Niambie
Kuna kitu kinaniumiza.
Niambie baby.
Nadhani nishakwambia kwamba kuna kazi nataka nikaifanye. Hivi nadhani kazi imepatikana na nimeambiwa ni yaani hapa nimebakiwa na siku 3.
Oh, asubira,
Siku 3 ndio umeniambia leo.
Sasa mpenzi wangu nilikuwa nashindwa kukuambia kwa sababu najua utaumia.
Babe, unajua nakupenda sana.
Baby, hiyo nafahamu, lakini cha msingi ni kuvumilia na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa baby, nakutakia safari njema. Dua zangu ziko na wewe, lakini ukae ukijua nakupenda sana. Lakini pia nakuomba ukawe makini sana huko uendako, na usiweze kunisaliti kwa sababu mimi nakutunzia mali yako.
Baby, kule naenda kutafuta maisha, siendi kufanya mambo ya ajabu.
Nikutakia safari njema mume wangu. Una uhakika?
Serious.
Tupinge.
Pia. Kata wewe.
Kata wewe.
Haya. Na wewe baby, usinisaliti.
Siwezi, nakupenda sana.
Kweli? Wow.
asubira, minaivuta subira, minaivuta subira, wananiona taghira, moyo hasira, ninavyopita madhira, kumbe kufanya wema muda mwingine ni utahila. Hanitaki hata kuniona. Oh, anaponiona moyo unamuuma. Na moyoni kwangu nasonona. Romba ya hii lini atapona? Oh, Kuniona, oh, anaponiona
Shoga yangu, na matatizo hapa nyumbani tena makubwa. Bado kana mume wangu muda wote sijazaa mtoto. Na hizo unajua. Nikaamua kumshauri mume wangu aoe mwanamke mwingine ili kunusuru ndoa yangu. Sasa baada ya kunusuru ndoa yangu ndio amekuwa mtihani katika ndoa yangu. Ndoa inawaka mama. Msichana amekuja juu, amekuwa mbogo. Yaani ajifanye mama, yaani yeye ajifanye mama mjengo nyumba yake. Na natamani leo kesho mimi niondoke ili abaki yeye. Yaani sikumtegemea kama atakuwa vile. Na sijui kwa nini amebadilika ghafla kiasi kile. Na alikuwa haipo hivyo.
Shoga yangu, hivyo una akili vizuri? Una akili kabisa hapo ulipo? Yaani umekosa akili za kuzaliwa, hata akili za kupewa tu pia umekosa. Aliyekwambia mke mwenza unaweza ukakaa naye nyumba moja nani? Kwanza aliyekwambia pia mke mwenza wake wenza wanapatana ni nani? Hata siku moja wake wenza hawezi ukapatana. Tena kwa kukaa nyumba moja sio kweli. Yaani kwa hilo ulilofanya kiukweli ulikosea na wala ukulifikiria pia. Kama ulifikiri kwamba unamleta huyo kwa ajili ya kujenga ndoa yako au kuifanya ndoa yako ikawa na furaha, hapo ndugu yangu huendi kuiweka ndoa yako ikawa na furaha wala huwezi ukaimarisha ndoa yako. Kama ukijua ndoa yako unaenda kuiteketeza na kuibomoa. Yaani huyo uliomleta ni sawa na nyoka katika maisha yako, wala sio mkombozi wa ndoa yako. Yaani hapa hujatetea ndoa, hapa umeenda kuibomoa. Ni sawa na kuchimba shimo ukatumbukia mwenyewe. Yaani wanayesema kwamba mwanamke kavunja ndoa kwa mikono yake miwili, sasa shoga yangu hili umeenda kulivunja ndoa lako kwa mikono yako miwili, ndoa unaiharibu. Hakunaga mapenzi ya uke mwenza. Hakunaga mapenzi eti wanawake wawili mkaishi nyumba moja. Hakuna. Yaani kwa hapo umekosea. Na usitegemee eti hapo sasa kuna ndoa. Yule mwenzio kaletwa kwa ajili ya mimba. Bahati mbaya kapata mimba. Mungu kamjalia akajifungua akapata mtoto. Na kiu ya mwanamume ilikuwa mtoto. Aya, unavyohisi wewe utakaa tena katika hiyo nyumba? Kuna maisha tena hapo? Kwa kifupi wewe ndoa bye bye, baba Jeni bye bye. Huna ndoa shoga yangu.
Sawa. Sawa, najua nimekosea sana tu. Ila mimi yule binti mimi namjua tu kwa mdogo. Alikuwa anazaliwa makuzi yake. Sasa mimi sikutegemea kwamba binti atabadilika kiasi kile. Na mbadilika tu ghafla, alikuwa vizuri tu. Na tunaelewana, tunaishi vizuri kwa upendo, amani. Yaani ghafla tu, yaani ghafla mbadilika yule binti. Sikutegemea. Sawa, sasa mimi nishateleza, nimekosea. Je, tunafanyaje? Hili swala nishauri shoga yangu, nifanye nini?
Kwanza pole shoga yangu. Huo ni mtihani. Tena mtihani mkubwa uliokuwa nao. Na kama makosa ushayafanya. Yaani kama maji yashafanyaje? Yashamwagika. Hayawezi kuzoleka. Kikubwa tu sasa hivi unachotakiwa wewe kukifanya, simama na Mungu wako. Lia na Mungu wako. Kaa chini, muombe Mungu. Mimi na imani kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Binadamu haliwezi, lakini Mungu mimi na imani analiweza. Kuwa na subira, kuwa na imani na uvumilivu pia. Hivi vitu vitatu shoga yangu utashinda. Ukiwa na uvumilivu, Mungu atakusaidia kwa sababu utavumilia kile unachokiomba. Ukiwa na subira, subira pia itakulinda. Ukijua kumtumikia Mungu, kwa Mungu hakuna kubwa. Shoga yangu kaa, sali, tena omba sana. Mimi na imani Mungu hatokuacha. Mungu wetu anatenda na anajibu. Tena utakaloliomba ndilo utakalopewa kwa wakati. Mimi nakushauri muombe sana Mungu. Na imani yote, haya yote yatakwisha.
ila sasa yananigeukia mwana wane, vitana pona chupuchupu, nyumbani kwangu wanatamani nihame, kisa mimi tasa imewashinda imani. Oh, subira minaivuta subira, minaivuta subira, wananiona taghira, Moyo hasira, ninavyopita madhira, kumbe kufanya wema muda mwingine ni utahila. Hanitaki hata kuniona, oh, anaponiona moyo unamuuma.
Naam ndugu yangu.
Ndugu yangu, nikaona nikuite. Kama unavyoelewa, mimi hapa naishi na wake zangu, lakini huyu mke wangu mkubwa toka nimemuoa ni muda mrefu umepita, lakini hakukuwa na mafanikio yoyote, namaanisha familia. Lakini pia nikaamua nichukue fursa kuweza kuoa mwanamke mwingine ambaye ni mdogo, lakini toka nimemuoa mpaka leo hamna mafanikio yote wala dalili yoyote.
Nikupe pole sana ndugu yangu. Na kingine, unatakiwa uwe na moyo wa subira, uwe mvumilivu, na sio kila anaingia kwenye ndoa basi upata mtoto kwa haraka. Sawa. Labda nikuulize jambo moja. Ulishawahi kupitaga nje na kupata mtoto wa nje?